Four, one. 6, 5, 4, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4. You can do that. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 7. Unaona 7 nayoipiga 7, 1, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 7, 1. Okay, tulisema moja ya silaha nzuri itakayokusaidia kuweza kupiga gitaa lako katika nyimbo tofauti tofauti na kuelewa namna ya kupiga nyimbo katika mifumo tofauti tofauti ni pamoja na kujua nota katika ufunguo husika. Ninapozungumzia nota, kimsingi nazungumzia do re mi fa sol la ti do, mpangilio wa zile do re mi fa sol la ti do katika ufunguo husika. Kwa mfano, let's say kwenye ufunguo wa A mfano unatengeneza do re mi fa sol la ti do. Sasa hizi do re mi fa sol la ti do unazitengenezea chords, na ukitengenezea chords sasa inakuwa rahisi kwako kuweza kupiga wimbo wote bila changamoto. Kwa mfano ukitengeneza chord, maana yake hii noti ya kwanza do, tengeneza chord itakuwa hivi, inakuwa ni triad hiyo, eh? Inakuwa ni do, alafu noti ya re ambayo ni hii, unatengeneza chord itakuwa re hii hapa, itakuwa namna hii, ni B minor hii, lakini katika mfumo wa triad, ili iwe rahisi kuweza kucheza nyimbo. Ehe. Hii ni noti ya re. Noti ya mi ni noti ya tatu ambayo ni hii, ambayo ni hii. Kwa naifuata hapa ili iwe rahisi kwangu kuweza kufanya movement. Kwa ni hapa noti ya tatu ambayo ni mi, kwa hiyo itakuwa ni do, itakuwa re, itakuwa ni mi. Baada ya hapa tunaitafuta noti ya nne ambayo ni do re mi fa sol. Namba tano. Oh, sorry, do re mi fa ambayo ni hii hapa ambayo ni D. Lakini sasa kwa ajili ya maslahi mapana ya kukupa urahisi wa kuweza kuzunguka gitaa lako lote, hii noti ya nne tutaitumia hapa, itakuwa hapa. Kwa hiyo maana yake kama ulikuwa umelaza hapa kidole, namba nne yako itakuwa pale. Kwa maana yake utajumlisha namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne kui access kwa urahisi ni hii. Then namba tano itakuwa ni E major ambayo ungeweza kuipiga huku, lakini kwa sababu ya maslahi mapana ya wewe kupata urahisi wa kutembea na hizi solfege utakuja kuipiga hapa. Hii hapa itakuwa namba tano yako ambayo ni E major inapatikana hapa. Kwa maana yake namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano hii hapa. Namba sita inatakiwa kuwa F sharp minor ambayo kwa chords tulikuwa tunaipiga hapa, lakini kwa sababu tunafanya tonic solfa za triads tunakuja kuichezea hapa. Kwa itakuwa namba moja, hii ni hii hapa. Kwa itakuwa namba moja, then namba mbili, then namba tatu, then namba nne, then namba tano, then namba sita, then namba saba hii hapa. Hii hapa ni G sharp diminished. Hii ni namba saba hii katika ufunguo wa A ambayo ungeweza kuichezea hapa, lakini sasa unaichezea hapa. Hii ni namba saba yetu ambayo ni G sharp diminished. Inakuwaga na sifa tofauti sana ha? Alafu namba nane ndio ile namba moja, lakini katika upper inversion, kwa maana ya inversion ya juu yake. Kwa hiyo ukizijumlisha hizi tonic solfa zote utapata namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano, namba sita, namba saba na namba nane. Sasa kinachotokea, kinachokuja ni kwamba ukiwa umepewa wimbo wakasema upige wimbo, utajuaje kwamba unatakiwa kupiga kituo gani? Kitu cha kwanza lazima utafsiri nota za huo wimbo, kwa maana ya Do re mi fa sol la ti do, alafu zigeuze kwenda kwenye maneno. Kwa mfano tuseme wimbo wa taifa la Tanzania unaimbwa Mungu ibariki Afrika. Hatua ya kwanza, kama ndio kwanza umesikia huo wimbo, lazima utafsiri hizo nota kwamba nota zinazoimbwa ni nota gani. Utagundua kwamba Mungu ibariki Afrika, do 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 re do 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 re do, do ya juu, do re re do, do ya chini. Kwa hiyo Mungu ibariki Afrika. Hapo ukishajua wimbo unavyoimbwa, maana yake unatafuta na nota. Ukishapata nota, maana yake unaanza kuzipresent. Sasa do maana yake ni namba moja, re namba mbili. Do ya juu maana yake ni namba moja ya juu au namba nane. Yes, katika second inversion tuseme ni do ya juu katika second. Kwa hiyo itakuwa do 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 re mi mi re re do de re, alafu do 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 ya juu, do do fa do fa, ha? Do do so. Umeona hii ni so, do do re. Okay, fine. Unaweza kusema do do re do fa fa do do so do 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 re fa do re fa re do fa do re do ti do ti do re do re re do do ti do re do re do do ti do re do do, I mean do re re do do ti do re do. Okay. Sasa hivi ni namna tu ambavyo umetafsiri kwa urahisi wimbo wa taifa la Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sasa namna gani unaweza uka translate hizi kama una improvise kwenye chords za kawaida. Muundo tunasema muundo wa jua kali, ule namna ambavyo unaweza kuimprovise kupiga kwenye main station tu, usitembee na toni zote. Kwa hiyo Mungu ibariki, unaenda tano alafu moja, wabariki nne moja tano moja moja nne moja mbili moja tano moja, namna ambavyo watu wanaweza kufanya. Sasa mtu anayepiga double stops, kwa mfano solo za double stop, anaweza kufanya okay. Kwa hiyo 6 5 4 1 6 5 4 1 1 1 1 1 2 4 1 2 3 4. You can do that. 1 2 3 4 4 3 2 1 7. Unaona 7 nayo ipiga 7 1 1 2 3 4 4 3 2 1 7 1 1 2 3 4 4 3 2 1 7 1. This is the Simple way. Lakini unapokuwa unapiga solo sio lazima ujaze kila kitu. Unaweza ukawa selective ukawa unapiga baadhi tu ya vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa kwenye huo wimbo. Msingi mzuri ni wewe kuzijua do, re, mi, fa, sol, la, ti, do na voicing zake, zile tonic solfa na voicing zake, kwamba do inasikikaje, re inasikikaje, mi, fa, sol, la, ti, do zote zinasikikaje. Thereafter sasa unakuwa na uwezo wa kuweza sasa kucheza na noti za wimbo zote kama unavyotaka wewe. God bless you until next time. Bye bye. Fanyia mazoezi, kama hautanielewa tafadhali nitafute kwa namba ya simu 0621 029 725. We can just communicate and make arrangements for further learning. Learning is the process. You don't understand for one day, you just learn more and more and more, then you understand it. So God bless you. Bye bye.